Yetu katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Mungu aweze kuwagusa, Mungu aweze kuwainua. Wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, Mfalme, twahisi tu kunyenyekea mikononi mwako asubuhi hii ya leo, tukikushukuru tu kwa uzima ambao umetupa asubuhi hii, ukatufanikisha tukaingia katika madhabahu haya ili ya kwamba tuweze kuinua neno lako ndani ya maisha yetu, Mfalme. Asante jinsi tumeweza kukuwa na kusudio la kuweza kuinua vijana wetu katika kanisa lako. Mungu, jinsi umeweza kuwawezesha tu ukawaneemesha ukaingia katika hekalu lako. Tunajua kwamba vijana ndio nguzo la kanisa. Pasipokuwa na hawa vijana kanisa haliwezi kusonga. Baba, tunapowainua mikononi mwako asubuhi ya leo, wewe ndiwe unawajua kwa kila hatua ambayo Baba wanapitia. Asubuhi ya leo Baba, tunakuhitaji mwana wa Mungu uweze kuonekania asubuhi ya leo. Ukasema kwamba niitie nami nitaweza kuitika na nitaweza kuonyesha mambo yaliyo mazito. Hawa vijana wasipokuwa na wewe, e Yehova, wataweza kumezwa wakiwa hai. Ndiposa mwana wa Mungu, tunapowainua mikononi mwako asubuhi ya leo, kuna wale ambao huwa wanaenda kazini, mwana wa Mungu, hata Jumapili ikifika hawawezi kuja kanisani. Baba, asubuhi ya leo ni ombi tu ya kwamba tunapounganika katika imani moja kwa sababu ya hawa vijana, Baba, uzidi kuwatembelea pahali popote walipo. Wale ambao huwa wanakuja Jumapili hii, Jumapili nyingine waje kanisani, Baba, tunatuma tu Roho wako Mtakatifu aweze Baba kuwaandama, ili kwamba Jumapili wakiingia katika hekalu lako wasifu jina lako, jina lako litazidi kuhimidiwa na kupewa sifa. Asante maana hao vijana wako na vipawa tofauti tofauti, wacha hivi vipawa vianze kuchipuka mara tena. Wale ambao wameregea katika hali ya wokovu, mwana wa Mungu uzidi kuwanenea asubuhi ya leo. Madhabahu yako Baba, wacha yaweze kuonekana katika kusifu, vijana hao wasimame katika neno lako, vijana hao wasimame na hekalu lako, mwana wa Mungu, litaweza kuinuliwa. Asante kwa sababu ya vijana hao wa Mtwapa, mwana wa Mungu PAG. Baba, tunapowainua mikononi mwako, unawapenda na unawajali, uondolee kila aina yote ya uovu, uondolee kila aina yote lawama, kwa sababu wewe ndiwe Mungu ambaye tunakutumainia. Asante Mungu, maana kuanzia dakika hii katika madhabahu haya ambayo Baba tumeweza kuinua, Baba, tunaamini kwamba utazidi kuwatembelea na kuwatenda mema kwa minajili ya utukufu wako. Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Hata tukikumbuka watoto wetu wa Sunday school mahali hapa, hao watoto mwana wa Mungu wanahitaji maelekezo kutoka kwako Baba. Asubuhi ya leo tunaamini ya kwamba Yehova, asubuhi ya leo shuka tu na nguvu zako ziweze kutembelea hawa watoto wanapocheza nje na wanapocheza ndani ya kanisa lako. Mungu wangu, uzidi kuwafunika na damu yako. Tunajua kwamba kuna watoto hata mwana wa Mungu wanakuwa kwa vikwazo kwa wazazi wao, hata wakati mwingine wanapokuja katika madhabahu yako Baba hawezi kuwa na utulivu. Asubuhi ya leo tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unasababisha amani katika maishani mwetu. Baba, kwa hawa watoto wa Sunday school, e Yehova, nahitaji mkono wako Baba uweze Baba kuwasingia. Asante mwana wa Mungu, maana hutaweza kuwaacha. Asante mwana wa Mungu, maana hutaweza kuwaacha. Kuna wale ambao wameingia mahali hapa na wengine hata wako kule nyumbani. Kuna wengine ni wagonjwa hata tunashindwa wafanye aje. Lakini Baba, tunainua nguvu zako siweze kuwafunika. Maombi haya yanapoendelea, Kristo jionyeshe mwenye nguvu katika maombi haya. Kuanzia dakika hii, mwana wa Mungu, ukurasa mpya uonekane katika kanisa la PAG Mtwapa, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaabudiwa kila kuchao. Asante mwana wa Mungu, tumekuja mahali hapa sio kujionyesha, tumekuja mahali hapa ili kwamba tuweze kunyenyekea, tukikushukuru, tukikuinua. Asante Yehova uliye juu mbinguni. Maombi haya yanapoendelea, Kristo jidhihirishe mwenye nguvu, na ni katika pendo safi la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Asante Bwana. Pigie Yesu makofi wapendwa. Tunapoendelea katika maombi haya, nakaribisha dada yetu Jakima wakati huu asubuhi hii aweze kutuongoza katika kuombea hili kanisa, haswa mipangilio yote katika uongozi. Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Haleluya. Karibu sana.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamama wamtumainio Bwana, wamtumainie Woman don't pray. That woman, I don't know anakaa style gani. Na tena wakasema men don't wail, yani wanaume hawalii, hawapazi sauti. Ni mwanamke ndiye anafanya nini? Anapaza sauti. Wanasema hata kipindi kile cha Yesu, Herode ni mwanamke ndiye aliye juu. Na tena wanasema wakati Yesu alifufuka ni mwanamke kina Magdalena ndio walifanya nini? Kufufuka. Kwa hivyo wewe kama mama, ni kusudi lako ukaweze kusimama imara katika pengo, sio hapa tu. Tunapoombea msingi wa kanisa, tunaombea hata boma, tunaombea hata mume, tunaombea mtoto, maana sisi ndio mama tuliobaki. Tuweze, bila Mungu hatutaweza. Najua mambo yameenda mengi Kongo, lakini tunapomrudia Mungu, Mungu hutenda yake ya ajabu na anaweza kubadilisha mambo ambayo tunaona mazito, yeye hubadilisha. Hatuji hapa kusema tunataka kitu fulani, no. Sikuji hapa tunasema nijionyeshe, hapana. I'm just humbling myself before thee, before the glory of the Lord, before the throne of the Lord. Hapo ndipo tunastahili kuwa miguuni pa Yesu. Usichoke mwenzangu, maana siku nzuri. Usichoke kutafuta uso wa Bwana. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa utatu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, mikononi mwako Yesu tumekuja, sio kwa nguvu zetu Baba, sio kwamba tunavyo ama tuna nguvu zaidi, hapana. Tunashuka miguuni mwako, tunashuka tunyenyekee, ili Bwana tukapaze sauti zetu kwako. Umesema mahali pale kwa Isaya tukaweze kupaza sauti, hata tupande juu ya milima, tupaze sauti zetu, tukuitie Bwana, nawe utaitika. Unasema niitieni nami nitaitika. Tumekuja kwako kukuitia Bwana, tumekuja kutafuta uso wako Baba, maana tukisha jenga madhabahu, tumekwisha Jehova tengeneza madhabahu ya Mtwapa, na tunakuita Bwana, tunakuita Adonai, tunakuita Eloi. Hakuna usiloliweza Baba, mwenye nguvu na mamlaka ni wewe. Hatuji kwa jina zetu Baba, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, chukua nafasi yako Baba, ukatembee ndani ya Mtwapa, tembea ndani ya Mtwapa PAG. Najua ndio safari imeanza Baba, tunayo district ya Ziwani, na ndiposa Bwana tumekuja kwako kama kanisa la Mtwapa. Tunaombea makanisa yetu, tunaombea wachungaji wetu, tunaombea Jehova viongozi wetu, tunaombea wamama na watoto. Bwana Yesu, usipotenda Baba hatuwezi Baba, usipochukua nafasi yako hakika tutaweza Baba, tutashindwa Baba, tutashinda Baba. Maana unasema those who put their trust in the Lord, hakika hawatakosa, hawatalemewa, hawatafedheheshwa. Kwa hiyo tumekukimbilia Bwana, tunajua unaweza tenda jambo, tenda jambo hata kwa misho chini ya Indiana tunajikabidhi Baba mikononi mwako Baba. Najua vizingiti ni vikali, najua minuko imeinuka vikali, najua hata vifo vimejaa, najua roho mbaya zimeinuka, najua wenye roho za giza wameinuka. Katika jina la Yesu Kristo tumekuja kwako Baba, ukatusamehe Bwana ndani ya mioyo zetu Baba, hatujakamilika Yesu, tunaenenda kinyume, tunanena kinyume, tunafanya vitu kinyume. Tusamehe Baba, umetupa madhabahu tuweze kukukimbilia Bwana, ndiposa tunaitisha moto wako ulao ushuke juu ya madhabahu, ushuke ndani ya watu wako, watu wakakukimbilie, watafute uso wako, wasibaki jinsi walivyo, wakuinulie sauti Baba, wapaze sauti Yesu, ukaweze kuwasikia, na naamini utawasamehe, naamini utawaweka huru, maana aliye ndani ya Yesu hakika ni kiumbe kipya na amewekwa huru. Waweke huru Baba, wamekulilia Yesu, waweke huru Baba, weka kanisa huru, maana walijenga kanisa likaweze kukuabudu. Shetani anainuka na masimango, shetani anainuka na vinywa vikali, shetani anainuka hata na vifo, shetani anainuka hata na mipango michafu. Katika jina la Yesu akapata kushindwa. Neema ya Kristo ikatoshe juu ya mama, juu ya wazee. Yesu Kristo tawala mipango yote tulio nayo Mtwapa, tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaombea mchungaji yuko chini ya ulinzi wako, hakuna usiloliweza Baba. Yehova Shama, unyang'anya aliyo yake, mpe aliyo yako Bwana. Atembea akijua yeye ni mali ya Bwana, atembea akijua kwamba Baba alitoka kwako. Anapopaza sauti akileta injili, ajisikia ako huru. Mtie nguvu Baba, tu wanadamu Yesu. Wakati mwingine tunashindwa, wakati mwingine tunalemewa na mambo tunayoona. Yehova Shama, tunaomba nguvu, tunaomba nguvu. You say we shall never be weary because you are our God. We just need to call on Ukitenda Baba, sisi tunasema tu ni asante. Tawala, tawala, maana stahili. Adonai ni wewe, na ni Yesu Kristo tunaomba tukisema amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Wacha nikaribishe shemasi amalizie.
Asante. Asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya kazi yako Bwana, jinsi umetenda kazi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mfalme kwa kazi yako jinsi umeipanga Mfalme, na ndivyo jinsi ambavyo inaenda. Wacha Bwana katika mkono wako ajabu yote Bwana aliyotamka mahali pa Jehova kwa ajili ya miujiza yako. Wacha nguvu zako zikatendeke, wacha neema yako ikatoshe kwa ajili ya maisha hapa. Kila mmoja aliye Bwana na mahitaji yake, wacha Mungu ukanyoshe mkono wako wa kutenda, wachilie miujiza ya ajabu ikatendeke. Wacha kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa, haijalishi ni changamoto, haijalishi ni kulemewa ni mizigo. Neno lako linasema ya kwamba njoni kwangu wenye mizigo na mizito, nami nitawapumzisha. Laiti ni changamoto ambayo iko hapa Bwana, tuna imani ya kwamba kupitia maombi haya Yesu unaenda kutimiza lengo la kila mmoja, katimizie kila mmoja, katimizie kila mmoja. Kila mizigo imesimama, mizigo ya magonjwa, mizigo ya masikini, roho ya laana, roho ya madhabahu ya laana, roho ya masikini, roho ya magonjwa iliyosimama kufunga watoto wako, ninaikemea sasa. Tunakemea kila roho, tunakemea kila roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Neema ikatosha kwa ajili ya siku ya leo. Tunadai watoto wako waliokaa nyumbani, tunadai watoto wako walioathiriwa vitandani, tunadai watoto wako Bwana, tunadai washirika mahali hapa, tunadai washirika mahali hapa, tunadai washirika mahali hapa. Roho Bwana tembea, Roho Bwana tembea, Roho Bwana tembea, Roho Bwana tembea, Roho Bwana tembea. Gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja. Fungua watoto wako, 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 fungua waliofungwa, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa. Asante Mwokozi, kilichofungua duniani mbinguni kifunguliwe. Asante Jehova, tunafungua baraka kwa mchana wa leo. Haijalishi baraka zimefungwa na maadui, haijalishi baraka zao zimefungwa na maadui. Yesu wa Nazareti, Baba, shukia watoto wako, fungua moto siku ya leo, fungua baraka za watoto wako, fungua baraka za watoto wako, fungua baraka za kazi zao, fungua kazi zao zimefungwa, fungua biashara zao zimefungwa, fungua huduma zao zimefungwa, fungua huduma zao zimefungwa. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Yesu, fungua watoto wako. Nimekatosha kwa ajili ya mchana wa leo. Asante Mwokozi kwa ajili ya siku ya leo. Umependezwa na maombi haya Jehova, umependezwa watu wakafunguliwa Jehova. Ukasema haijalishi umekaa katika mateka, haijalishi umefinyiliwa kwa siku nyingi, nitakuja kama moto. Ninatangaza siku ya leo Baba, naachilia baraka zako Bwana. Kuna watoto wako wamefungwa kwenye giza, giza la uchawi, giza la mapepo, giza la masikini, giza la mahangaiko. Kuna siku ya leo ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa roho masikini, ninabomoa roho masikini, ninabomoa changamoto, ninabomoa roho ya moto, ninabomoa vifungo, jifungo kwa neno la Bwana. Wacha Yesu katende muujiza, achilia neema.
Maombi yao wakiyapokee na kutendea watoto wako kazi. Kila mmoja watakwenda baraka zake, kila mmoja wataachiliwa, kila mwenye mahitaji Jehova Baba anaenda kutumishiwa sawa sawa mapenzi yako Bwana. Inuka tutetee kwa mkono wako, inuka kututetea kwa kupigania washuhuda lazima tukurudia. Mimi ndio kwa utukufu na ndio Bwana, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, piga Bwana makofi.
Haleluya, haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Hebu inua mkono wako. Tuweze kuachilia praise moja tu peke yake and then pokezana microphone. Hallelujah. Keyboardist, nipe.